Sasa leo hapo unaweza ukashangaa Singida Black Star unaweza kukuta wachezaji wanne ukaambiwa na matatizo, ukaambiwa wachezaji sita wale wanakutegemewa wana matatizo.
Mwalimu yupi?
Mwalimu wa Singida Black Star kazungumza vizuri pamoja na mchezaji wake kwamba kwa hali ilivyo Yanga kukosa pointi 3 ni ngumu.
Au wa Yanga? Ongea sana wana Yanga leo wanaenda pale KMC kumtandika mtu goli 4.
Mimi kwa kuwa nakutana mtu na ndugu yake, ugomvi wa kaka mtu na mdogo mtu hawezi kuingilia.
Goli 4.
Waende tu akaangalia, lakini yeye ninasema goli 6-5 hazipo.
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 Sasa leo anapigwa mtu hata wiki.
Haiwezi kutokea hiyo. Hawezi kufanya namna hiyo. Hawezi.
Wewe unasema ndugu.
Ni ndugu ndio, lakini kuzalishana huko.
Hawezi kuzalisha.
Na huko ni kuzalishana, hawezi kufanya hilo, hawezi kufanya.
Sasa kwa mfano kama Singida Black Star kimfunga Yanga itakuwa.
Na haliwezi kutokea hilo.
Ikitokea sasa.
Wao wenyewe wameshatoa sababu na kueleza. Wameshasema kwa pressure ya Simba na Yanga ilivyo, Yanga lazima apate pointi 3. Anafungwaje Yanga? Wenyewe wameshakiri kwamba pressure iliyo kati ya Simba na Yanga ni kubwa ya pointi 3, Yanga lazima apate pointi 3.
Kama ni lazima.
Kama ni lazima. Unaelewa? Sasa na mgonjwa ukaambiwa kama mgonjwa lazima aongezwe damu. Huwezi kumuongeza maji. Ulishajua kabisa ukimuongeza maji anakufa huyu, lazima apate damu kwanza. Si unaelewa? Sasa wenyewe wameshakiri kwamba mgonjwa atakuwa apate damu. Sasa unafanyaje? Waangalie wana Yanga wenyewe, waangalie. Watafurahia.
Mbona unanyong'onyea?
Kwa waangalie, si ndio mechi yao.